Bangala, mambo vipi?
Hapo hapo.
Hongereni kwanza kwa ushindi wa leo.
Asante, asante.
Ushindi huu kwanza una maana gani kwenu nyinyi Azam, hasa mmewafunga Yanga ambao wanaongoza ligi na walikuwa hawajafungwa kabla ya kukutana na nyinyi?
Unaona machi hii sisi kama wachezaji tunajua kama tunakuja kucheza na Yanga, iko machi kubwa. Tunafanya mazoezi kubwa, tuko concentration, wachezaji zote iko focus na mpira ya leo. Unaona match kama inaanza tunajua Yanga kama unacheza naye tunaenda ku press high. Unaona hata hii foul nani Baka anachukua red card, tunafanya press high. Unaona tunajua Yanga kama mna press bunashinda hii mechi. Kama bunarudi nyuma, hii ndio bunampoteza.
Bangala, wewe umewahi kucheza Yanga lakini uliingia katika mechi ya leo dakika za mwisho. Kocha alikuwa hajakuanzisha katika kikosi. Uliwaambia nini wachezaji ambao wanaenda kuanza katika kikosi kabla ya mchezo huu?
Namwambia tu congratulations na wachezaji. Namwambia tu leo banafanya kazi vizuri sana, banafanya kazi vizuri. Bana focus kwa mechi. Banaanza mechi mpaka mwisho ya mechi. Ndio hii ndio nafurahi. Hata mimi sichezi usiingia, mimi niko pamoja na batu iko ndani. Unaona na wachezaji iko ndani. Mimi nafurahi sana leo mechi ya leo. Unaona hapa tuko nyumbani. Hii nyumbani kwenu. Tusitaki hiyo tunakuja hapa Yanga ashinde hapa. Hapa tuko nyumbani.
Mashabiki wa Yanga wanalalamika, wanasema Azam mkichezaga na Yanga mnawakamia sana. Ni kweli?
So hivyo tunacheza na Yanga tunapoteza 4-1, si ndio? So hivyo mechi zote iko mechi. So mechi ya Yanga ndio tunakuja, so hivyo. Na mechi zote iko mechi. Unaona mechi ya leo tunataka kushinda hii mechi, jua tuko na Yanga difference ya point iko nyingi, ndio tunakuja na akili yetu tu tushinde hii mechi, tunapunguza hii nini shida ya point hii.
Bangala, tangu umetoka Yanga umehamia Azam. Azam haijawahi kuifunga Yanga. Ushindi wa leo kwa mara ya kwanza kwako unakupa raha gani au unawaambia unasemaje?
Hii leo mara pili tunashinda Yanga kule nini? Tunashinda Yanga Mkapa 2-1, si ndio? Leo mara pili. Mimi nafurahi tu.
Uwanja wa kwenu Azam.
Hapa ya kwanza, hapa naona tu ya kwanza.
Hapa ya kwanza.
Nafurahi tu tuko nyumbani. Wewe unapenda mtu anakuja nyumbani kwetu, anapiga mwanamke wako anaondoka. So vizuri. So kama leo tuko na kila hapa tunasema tuko nyumbani, hii nyumbani kwetu tunafanya mazoezi hapa, tunajua hii uwanja. Leo tunashinda, tunafurahi.
Mlipokeaje baada ya taarifa ya Yanga kuhamishia mchezo wao huu katika uwanja huu wenu wa Azam?
Unasema?
Mulijisikiaje baada ya kupata taarifa kuwa Yanga mchezo wenu watachezea hapa Azam?
Sisi tuko wachezaji. Sisi tuko wachezaji. Unaona zamani tunacheza Yanga, zamani tunacheza Yanga, hata Faisal kama mnaona anacheza kuonyesha iko mchezaji. Unaona tunatoka Yanga sisi kama mimi batu banajua Bangala jua Yanga. Unaona nasema tu pole na mashabiki ya Yanga, tuko pamoja, ba continue to support timu yake. Iko shida mpira iko hivyo. Mpira unashinda, unapoteza, unafanya draw. Leo banapoteza, pole sana.
Bangala, kwenye mechi ya leo ni mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia zaidi?
Wao anacheza vizuri.
Yeah.
Leo namuona kipindi ya kwanza naona Aziz. Aziz anacheza vizuri, jua anachoka, anafanya effort nyingi na nani Aucho yepe anacheza vizuri.